Ukizungumzia maafa na majanga, tunaweza tukasema kwa saizi maneno ambayo anaweza tukatumia kwa muda huyu ni pumzika tu kwa amani. Ndo maneno pendwa kabisa ambayo yamemkuta dada yetu Niffer ambaye anajulikana ni maarufu sana, na jana tukaanzisha Niffer Foundation. Hatujajua sababu kubwa ni nini, lakini unaambiwa bwana, tunavyojua kwamba muda na wakati ambao mtu anaweza akachukuliwa ni mipango ya Mungu, lakini muda wake nahisi tayari ulikuwa kwa leo hii umefika. Ikumbukwe Niffer amekutwa juzi kati na majanga makubwa makubwa ya kudhulumu pesa za watu, za maafa, za majanga, ambapo alizulumu takriban mamilioni kadhaa. Bahati nzuri wapendwa katika Kristo wakamshtukia na kumweka siku mbili selo. Najua mashabiki wengi wa Niffer mtakuwa mna panic ninavyosema hivi, lakini naongea tu kweli kwamba yeye pia ni mwizi kama wezi wengine, lakini kwa saizi tunaweza tukasema apumzike kwa amani, ndio maneno pendwa kabisa ambayo watu wengi kwa muda huu watatumia. Wewe ambao hujasubscribe nitakuona mjinga na mtu ambaye utatakiwa upigwe na butwa. Kikubwa kumbuka kusubscribe, ndo neno la mwisho ambalo naweza nikakwambia ulifanye kwa saizi, kwa sababu vitu vimekuwa ni vingi. Niffer ni mfanyabiashara ambaye ni maarufu sana, lakini kwa sasa unaweza ukaambia bwana amewekewa sumu, na kwa muda huu ninavyokuambia hatupo naye. Kama mimi muongo, nenda saizi uone kwamba Instagram kaposti chochote. Tushazoea ni mtu wa kuposti kila baada ya dakika 3 anaposti kitu, lakini mpaka saizi hajaposti kitu, kwa sababu kutoposti kitu nahisi kwamba kuna vitu vikubwa tayari vimemkumba. Kwa saizi tunaweza tukasema sumu aliyowekewa amewekewa muda gani haijulikani, na aliwekewa wapi haijulikani. Ikumbukwe sumu hizi saizi watu wamekuwa wamezitengeneza za kielektroniki zaidi, ambapo anaweza akawekewa mtu sumu na mwisho wa siku akawa ana punguza yale matumaini mdogo mdogo. Basi na kwa saizi kwa Niffer tunaweza tukasema jambo kama hilo ndo ambalo limemkuta, lakini siwezi kujaji, yote ni mipango ya Mungu. Muda na wakati ukishafika, Mungu akiamua bwana sasa saizi tunakupeleka sehemu ya mapumziko, basi itabidi upumzike. Sikutishi wala sikuogopeshi, lakini nataka tu nikwambie ukweli. Juzi kati Niffer mafanikio yake yamekuwa makubwa na kushangaza kina dada wengi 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 mno katika nchi ya Tanzania, kwa sababu wengi wanatamani mafanikio yake, lakini unaambiwa nyuma ya panzia kulikuwa kuna majanga mazito. That's why leo ajali mbaya ambayo imemkuta muda huu hatupo naye tena. Naweza nikasema hizi ni story ambazo tunazipata tu watu wachache, na wewe hapa mtazamaji ambaye unatazama, na kama unaamini kupitia Mungu aliyopo saizi, na wewe unapumua na huna hata hela lakini unapumua, ila una bando la kuview hiki kitu, basi type hapo chini amen, ambalo litakuwa ni pendwa kabisa kwa kila mmoja. Type amen, na una type pia pumzika kwa amani. Kama pia unapenda unaweza ukasema rest in peace, ukaliweka neno RP, yani RIP, na maisha yakaendelea, kwa sababu maisha yanazidi kuwa mafupi zaidi. Mafanikio yake yalianzia toka, tunaweza tukasema ni kama mwaka jana au mwaka juzi. Amepata mafanikio makubwa sana, na hayo mafanikio ambayo yalienda kwa spidi ya hali ya juu, wengi mpaka akawa waamini kwamba haya mafanikio dada yetu anayatoa watu. Watu wengi sana wanatamani, kina dada wengi, lakini mafanikio yake bwana, unaambia nyuma ya mafanikio kulikuwa kuna siri zito za waganga mbalimbali ambao wao walikuwa wanampa madawa na mafanikio yale ya juu. Na sasa baada ya kushindwa kabisa kulipa yale mambo ambayo yalitakiwa, basi muda na wakati wa leo wameamua kuchukua mwili wake. Sitamani kusema vibaya, na wanasemaga siku zote marehemu aseme vibaya, lakini kwa muda huu acha tu tuseme, kwa sababu pia alitaka kuziiba pesa za majanga ili aendelee kuenjoy maisha. Kwa hiyo kwa muda huu tunaweza kusema pia ni mwizi kama wezi wengine, na wewe unayenisikiliza kama unaumia utakuwa mwizi tu, kwa sababu dada yako alikuwa ni mwizi na muda huu hayupo. Kwa hiyo lazima tuseme swala kama hilo. Mimi ninachokuomba bwana, kwanza kabisa aliye subscribe aniambie hapo chini, na aliye type neno amen hapo chini aniambie, kisha aseme bwana mimi nimetype neno Amen. Na mimi nitamwambia safi sana kwa kutaipu hilo neno. Maisha sio magumu kivile, ila kuna wakati ugumu ukifika inabidi ukubaliane nao kwamba bwana, ugumu ulifika. Na muda mwingine tunaweza tukasema ilipaswa achukuliwe mapema kwa sababu na laana na madudu ambayo amekuwa akiyafanya. Naambiwa akienda huko, unafahamu nchi ambazo wanaenda Dubai, kuna mauchafu, ngono zembe, madudu alikuwa anayafanya ambayo watu wengi walikuwa hayataki. Na unaambia alikuwa anafanya video chafu sana, lakini muda ulikuwa umefika kwa yeye kuchukuliwa. Kwa hiyo mimi nachoweza tu kusema kwa yeye, rest in peace ndo neno bora kabisa ambalo tunaweza tukalitumia kwa muda huu kulingana na mafanikio ambayo aliyapata kwa muda mfupi. Watu wengi wanapata. Ndio maana kila siku nashauri kina dada, acheni kuwa watumwa wa fikra. Nyie jifikirieni, mwenzenu amepata pesa kama zile, je, kazitoa wapi? Wewe unabaki una enjoy. Una enjoy nini? Lakini nakushauri tu kwamba tulia, Mungu atakapotaka kukushushia kitu chako atakushushia. Lakini kama unataka Mungu afanye vitu kwa haraka zaidi kuliko unavyofikiria, huwezi fanikiwa. Kikubwa mimi nakuomba, wewe ambaye ume subscribe ndo utakuwa mtu upendwa, au wengine ambao hawaja subscribe naweza nikaendelea kusema wewe bado ni mjinga na ni mpumbavu. Pole sana kwa wewe ambao umeumia kupitia hii video clip ambayo nakuwekea ikionyesha mwili wake unaenda kupumzishwa mahali fulani, lakini naweza tukasema ni muda ulikuwa umefika wa yeye aweze kupumzishwa katika ili eneo. Na kuomba subscribe. Kama umesha subscribe sema nimesubscribe, kama umeshare share, alafu tutajua kwamba zile Niffer Foundation zote, siri zote utazipata, amezitolea wapi na pesa zilikuwa ni za nani, huko wapi na wapi. Lakini kwa saizi apumzike kwa amani.